الله عز وجل واعلموا أن الله تعالى مع المتقين. ثم أصلي وأسلم وأبارك على سيدنا وحبيبنا محمد صلاة تخرجنا بها من ظلمات الوهم وتكرمنا بنور الفهم وتوضح لنا ما أشكل حتى وفهمه. إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, Mola ambaye kwamba ameenda kunijalia mimi na wewe neema ya uzima, akatuafikia kupata siku kama hii ya leo, yaumul Jumaa, Eid min al-a'yad al-islami, vile vile kujulikana kupata mwezi mtukufu wa Rajab aliyoashiria Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema shahru Rajab, Rajab shahrullah, Rajab ni mwezi wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa Ramadhanu shahri wa Shaabanu shahri wa Ramadhanu shahri ummati. Rajab ni mwezi wa Allah subhanahu wa ta'ala na Shaaban ni mwezi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Ramadhan ni mwezi wa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndiposa katika dua yake tukufu alikipenda kusema Allahumma barik lana fi Rajab wa barik lana fi Sha'ban wa ballighna Ramadhana ya rabbil alamin. Ee Mola wangu, tubarikie katika mwezi wa Rajab na vile vile tubarikie katika mwezi wa Shaaban na utufikisha katika mwezi wa Ramadhani. Ikhwata al-iman, itahidi taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Rajab ina maelezo marefu ikiwemo aya tukufu aliposema Allah subhanahu wa ta'ala akisema inna iddata shuhuri inda Allah ithna ashara shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum fala tadhlimu fihinna anfusakum. Sema hakika idadi ya miezi ni miezi 12 kwa Allah subhanahu wa ta'ala tangu aumbe ulimwengu, lakini ipo minne ni mitukufu zaidi. Na akaifasiri aya hii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akieleza miezi hii minne akisema thalathatun mutawaliyat, miezi mitatu imefuatana, wa wahidun munfarid, na mmoja uko pekee. Mitatu ni ipi? Nayo ni Dhulqaada, Dhulhijja wa Muharram, na ulioko peke yake ni mwezi huu wa Rajab. Tuko katika mwezi mtukufu uliojawa na mambo matukufu ya Bwana mtukufu, naye ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikhwata al-iman, itoshe kwa rehema hili, kwa fursa hili, kwa neema hili kusema alhamdulillah. Pili ni kumtakia rehema na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye tukamsifu tutakavyomsifu hatutomaliza, tumpende tutakavyompenda, tutafika ukimpenda zaidi yetu. Mwangalie sahaba mmoja aitwa Hasan bin Thabit radhiallahu anhu, huyu ni katika maansari. Tukisema al-ansar ni ahlu Madina, watu wa Madina waliomnusuru Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alivyompenda Maliza masiku wala majuma wala miezi ila yeye kumtungia mashairi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa tuko hapa vipenzi waliokumtungia mashairi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuwazi sisi. Usahaba ni Hasan bin Thabit, nikianukuu baadhi ya mashairi yake: wa ajmalu minka lam tara qattu wa ahsanu minka lam talid an-nisa khuliqta mubarra'an min kulli aibin kaannaka kad khuliqta kama tasha. Si hayo tu, mengine wallahi ma khalaqa Allahu basharan wala yura basharan yura ka Muhammadin baina alwara ya sayyida al-uqalai wa ya khayra alwara ya man ataita ila alhayati mubashira. Amsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa ndo maisha yake mpaka lakabu yake alikuwa ashairu nabii sallallahu alaihi, mshairi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na jambo hili nilipenda na kutoa dalili kuwa nilipenda ni ile siku alijiandika barua kuwapelekea wafalme wa kila milki wanaomiliki kuhusu ujumbe wa kalimatu la ilaha illa Allah wa Muhammadur Rasul. Mfalme mmoja arudisha zawadi. Zawadi ni nini? Alileta tabibu, daktari, akaleta na ngamia mweupe, akaleta na asali. Miongoni mwao apeana mabinti wawili ambao ni ndugu, Mariyatu ibnti Shamuoni al-Qibtiyya na Sirini binti Shamuoni al-Qibtiyya. Hao ni madada wawili. Tukisema al-Qibtiyya wakitoka Misri, amepewa ni zawadi jariyatain. Angalia wanawake wazuri, aweza kuwaoa. Akamchukua Maria al-Qibtiyya na huyu Sirin akampa Hasan bin Thabit. Si lingine la kumfanya ampe. Wakati huo yupo Sayyidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, yupo Sayyidina Umar bin Khattab radhiallahu anhu, yupo Sayyidina Uthman bin Affan radhiallahu anhu, yupo Sayyidina Ali karamallahu, lakini ampa Hasan bin Thabit. Kwa nini ilifanya ampe zawadi ya mwanamke? Alikimtungia mashairi ya kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usichoke, na ikiwa labda tutapewa duniani malipo, usitunyime rehema zako kwenda kukutana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika pepo yako. Tumpendeni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikhwata al-iman, tuko katika mwezi wa Rajab. Ndani ya mwezi wa Rajab mpaka unasibishwa kuwa ni mwezi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna tukio amelifanya Allah subhanahu wa ta'ala ambalo tukio hili halijawahi kupatikana mfano wake, nayo ni ile safari ameeleza katika surati Israi aya ya kwanza, subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Asema kutakasika ni kwa Mola ambaye amempeleka mja wake kutoka Masjidil Harami ila Masjidil Aqsa, kutoka Maka mpaka Palestina. Tukio hili limepatikana ndani ya mwezi wa Rajab. Lengo langu si kuieleza Isra wal Mi'raj. Alhamdulillah, mwaka jana niliweza kubahatika kueleza safari hii yote. Lengo ni lengine, Israi kama muujiza, Israi kama muujiza. Muujiza ni nini? Katika majina muujiza ni al-aya. Kuna al-aya bimaana al-alama, kuna al-aya bimaana al-kalamu Allah, na kuna al-aya bimaana al-mu'jiza. Hizi ayat katika Quran, qul a'udhu bin-nas, malikin nas, ni aya, maneno ya Allah subhanahu.
Na kuna aya alama signs, na kuna aya muujiza. Sasa sisi tuko kwenye aya kama muujiza. Mal aya au mal muujiza? Almujiza tati min kalimati al-ajz. Muujiza imetoka katika neno al-ajz. Al-ajz kilugha ni kushindwa, yani adhaf, udhaifu. Kasema fulani kad ajaza min ad-dirasat, fulani ameshindwa kusoma, al-ajaz. Lakini istilahan ni amrun khariqun lil'ada, ni kitu cha ajabu. Yudhihiruhu Allah, anakidhihirisha Mwenyezi Mungu ala yadi mudai binubuwati, juu ya mikono ya yule mwenye kudai utume. Lengo ni nini? Tasdiqan lahu fi da'wahu, kusadikisha kwa lile analolieleza, kwa lile analolifikisha. Kwanza ni kitendo cha ajabu anachokidhihirisha. Hii ndio maana ya muujiza ama al-aya. Kilima cha aya kama muujiza kimetajwa katika Qur'an, istinbati yangu finyu iliyo mbaya, mara 26. Mungu ameeleza aya kama muujiza katika Qur'ani mara 26. Aya ya kwanza, Surati Yunus aya 92, Allah Subhanahu wa Ta'ala asema falyawma nunajjika bibadanika, basi leo tunauokoa huo mwili wako. Alieleza Firauni, falyawma nunajjika bibadanika litakuna liman khalfaka aya, tujalie kwa wale watakaokuja baada yako aya, muujiza. Wa inna kathira minan nasi min ayatina laghafilun, na anasema wengi katika muujiza yetu wameghafilika. Aya ya kwanza. Vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaja katika surati Yasin na vile vile surati Ali Imran, akiirudia aya hii, wama ta'tihim min ayatin min ayati llah, na hatukukuletea muujiza ama alama ama maashirio katika muujiza yetu. Sio hilo, hata hiyo surati al-Isra ya kwanza, subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Aya kama muujiza. Aya ni nyingi, tumesema nimezidiriki aya 26 zinazozungumzia aya kama muujiza, muda hauturuhusu. Lakini Mungu alijua wapo watu muujiza hii wataikubali na kuna watu muujiza hii wataikataa. Ushahidi Surati al-Isra aya 62, aya 60 mpaka 62, maelezo yako hapo. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema wama ja'alna ruya allati araynaka illa fitnatan linnas, hatukukujalia jambo lolote, ni ndoto, ni miujiza, ni ishara, ni alama, isipokuwa itakuwa fitna kwa watu. Kwa nini? Wapo watu watasema ni kweli na wapo watu watasema si kweli. Narudia, Mungu akumletea Bwana Muhammad sallallahu katika muujiza wowote, katika alama zozote, katika ishara zozote, isipokuwa itakuwa fitna kwa watu. Kwa nini? Wapo watu watasema ni kweli na wapo watu watasema si kweli. Mungu alisema hivi. Kwa hiyo muujiza ni jambo la kiajabu analolidhihirisha Mwenyezi Mungu. Jana nilisema usiku kupeana mukadima wa mada yetu ya leo, jambo ukasikia nimefanya nini, ukaona akili yako la kataa, ni huru popote useme hawezi kufanya, lakini linapoingia mwenye kufanya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kumbuka, utajiingiza katika ukafiri basi na wewe mwenyewe kujua kama umekufuru. Nitaeleza maana ya kufuru.
Cha Allah subhanahu. Umeambiwa uswali, ukakataa kuswali, umekufuru. Si ndio hadithi an Abi Huraira radhiyallahu anhu, alfarqu baina almu'mini walkafir as-salah, tofauti ya mu'min na kafiri ni swala. Kwa nini? Huyu ameamrishwa kuswali akakataa, amekufuru. Jambo amelifanya Mungu kasema hawezi, umekufuru. Almujiza, maujiza. Mitume wote wamepewa muujiza. Tukimsoma Sayyidina Adam alayhi salam, amepewa muujiza mkubwa. Kwanza kuumbwa kwake, khalaqahu Allahu min tin, amemuumba kutokamana na mchanga, hana baba hana mama, muujiza. Lingine, wanafakha Allahu fiha min ruhi, akapuliza Mwenyezi Mungu katika kiwiliwili kile alichokitengeza yeye, akapuliza roho. Muujiza. Muujiza ni nini? Ni amrun khariqun lilada, ni kitu cha ajabu kutokamana na kawaida. Chukua udongo lako litengeze, kisha liwe mtu. Hii ndio muujiza. Tukimwacha Sayyidina Adam alayhi salam, tukiwashika mitume watano ambao ni ulul azmi min ar-rusul, tukiwashika wote muda hautoturuhusu. Mchukua Sayyidina Nuh alayhi salam, ametengeza nini? Asafina. Hebu angalia ile mvua imekuwa ikitoka chini, kama Mungu anavyosema, akaifungua mbingu, sikunyesha ile kimazoea, kaifungua mbingu, ni maana ni maji humiminika na kutoka na chini. Amezifungua bahari saba na akazifungua na mbingu saba, lakini safina likaelea. Haya ni muujiza, huu ni muujiza. Kihali ya kikawaida ya mimi na wewe haliingii jambo kama hili, lakini nani kalifanya? Allah subhanahu wa ta'ala. Mshike Sayyidina Ibrahim alayhi salam, Sayyidina Ibrahim alayhi salam ambaye ndo jaddul mu'minin, Khalilullah, wattakhadha Allahu Ibrahima man khalila. Mungu asema akamfanya ndiye rafiki wake. Katika muujiza wake mkubwa, baada ya kuwavunja yale masanamu, wakaafikiana wana kijiji wakusanye kuni nyingi ili aweze kuteketezwa na yawe maisha yake yamekwisha. Sayyidina Ibrahim alayhi salam akawekwa katika moto kama ule, lakini lililotokea asema Allah subhanahu wa ta'ala, wa qulna, na tukasema, ya nar kuni bardan wa salaman ala man ala Ibrahim, ewe moto kuwa baridi na salama juu ya Sayyidina Ibrahim alayhi salam. Hakuchomeka. Hadhihi muujiza, hii ndio muujiza. Mchukue Sayyidina Musa alayhi salam, bwana huyu amekuwa na muujiza mingi sana. Ishike sura Taha, sema Allah subhanahu wa ta'ala amuuliza Musa, wama tilka biyaminika ya Musa? Qala hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami wa liya fiha maaribu ukhra, na fimbo mimi huitumia kuchungia wanyama. Mungu amwambiaje? Qala alqiha ya Musa, ibwage. Faalqaha faidha hiya hayyatun tas'a, alipoibwaga imekuwa nyoka. Hadhihi lmujiza, hii ni muujiza wa Sayyidina Musa alayhi salam. Sio hilo tu, Sayyidina Musa alayhi salam, Surati al-Baqara, wa idh faraqna bikum al-bahra faanjaynakum wa aghraqna ala fir'auna wa antum tanzurun. Tulipoigawanya bahari kutumia fimbo nani? Sayyidina Musa alayhi salam. Hadhihi al-mu'jiza. Wakadhaliki wako Firaun, Mungu asema wa antum tanzurun, na nyinyi Banu Israili mulikiona jambo kama hili. Kwa muujiza. Sio hilo tu, Mungu asema wa anzalna alaykum manna wassalwa, wakashukishiwa vyakula vya janna. Wapo duniani wanakula manna na salwa, ni katika vyakula vya peponi. Hili ni nini? Ni muujiza.
Mchukue Sayyidina Isa alayhi salam, kana yuhyi al-amwata biidhnillah, alikuwa akihuisha wenye kufa. Mtu amekufa kabisa anamuhuisha kwa uwezo nani? Allah subhanahu. Hiyo ni muujiza. Kana yashfau al-amrada, akiwashifaia wagonjwa, si kwa kuwapa dawa, akisema huwa kwa uwezo wa Allah subhanahu. Hii ndio inaitwa muujiza. Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye ndio bwana wa kila sifa, kila sifa uliona nzuri, na si maneno yangu. Sura Al-Qalam, wa innaka la ala khuluqin adhim. Mungu amwambia wao juu sifa njema. Kwa hivyo ikiwa manabii hawa waliweza kufanya muujiza, basi huyu aweza kufanya bora ya muujiza. Si maneno yangu, hadithi ya Anas bin Malik radhiallahu anhu, kitabu Sahih Muslim lilimamu Muslim bin al-Hajjaj al-Muslim, asema Sayyidina Anas bin Malik radhiallahu anhu, hata yaumun, ilitupata siku fi wakti al-asr waftaqadna al-ma, ni wakati wa alasiri tukakosa maji na tayammum haijashuka. Wakamwendea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakimwelezea kwamba la maindana al-ma'u linatawadhi abu, hatuna maji kwa ajili ya kutawanya. Umetaja kitabu, tufanyeje ya Rasulullah? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asemaje? Ituni biinai, nipeni chombo. Ametoa chombo, wa akhadha yadau asabiahu fi inai, akaweka zidole zake katika chombo ambacho kilikuwa na maji machache mno, huwezi hata kuosha ziganja. Kilichotokea ikawa ni vidole zake hutoka maji. Tumsalie Mtume. Asema Anas bin Malik, tukatawani washariba unasu, unasu ni jamu ya nasi, si mtu mmoja, watu wakanywa kupitia vidole vya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukawa usikie vidole vilitoa maji, si hadithi za ukaya. Na sio tukio hilo, ichukue ile hadithi ya Jabir wakati wa sulhu Hudaibia, wamefika katika Hudaibia wamekosa maji kadhalika. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalifanya tukio hilo tena. Hii Anas walikuwa 30. Alipouliza Jabir, mlikuwa wangapi? Kwanza lileta tashbih, asema hata lau kunna alfa mia la kafana, hata tungekuwa 100,000 ingetosha, lakini idadi asema ni 15 mia, watu 115, si mifereji, ni vidole vya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yako mengi, alipasua mwezi katika lile tukio la yule Habibu bin Malik, amwambia ili tuamini wewe ni mtume, ni mwezi ushuke, uhamishe upasuke, usiku ubadilike uwe ni mchana, kisha urudi sehemu yake. Alifanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni ndio muujiza. Basi katika muujiza mkubwa alipewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni hii safari ya al-Isra wal Mi'raj, mpaka bwana mkubwa Sheikh Muhammad Mutawali Sha'rawi ametunga kitabu kizima Al-Mu'jizatul Kubra, muujiza mkubwa, kitabu kizima aeleza Isra wal Mi'raj. Lengo letu si kukieleza kisa, ila kisa kama miujiza. Tumefikia wakati sote tukijua kisa hiki, lakini kadri masiku yanavyosonga, baadhi yetu kunaingia shaka shaka katika yale mambo. Hatukikatai kisa kama kipo ama hakipo, yale mambo ya kwenye kisa yanatutia shaka, na hili tunataka kujaribu kuliweka sawa kwa kile atakachoniafiki Allah subhanahu wa ta'ala. Narudia, Isra wal Miraj tumeikubali, lakini mambo ya Isra wal Miraj hayajakaa vizuri. Tutachukua kila nukta tulete katika hali na uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tukio la kwanza, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa yupo chumbani pamoja na ami yake Hamza radhiallahu anhu Na kijana chani yake na ni Jafar bin Abi Talib. Mara akashuka Jibril alayhi salam. Tuko kwenye kitendo an-nuzuli Jibril ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, hili tendo la kumshukia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam lipo? Jibril alayhi salam ameshuka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 24,000. Narudia, ameshuka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 24,000, bali mara mbili ameshuka kwa khalkia yake ya umalaika aliyoumbiwa. Sasa moja aliposhuka kumshukishia ujumbe fi ghari al-Hira, na mara ya pili katika safari ya Isra wal Miraj. Ameshuka mara 24,000. Mara mbili ameshuka kwa ile hususia yake ya malaika aliyoumbiwa na Allah Subhanahu. Mara ya kwanza alipokuwa katika ghari Hira, na mara ya pili katika hii safari ya Isra wal Miraj. Sio ajabu kulitabikisha hilo hadithi ya Sayyidina Umar bin Khattab radhiallahu anhu, kitabu Sahih al-Bukhari lilimam Muhammad bin Ismail al-Bukhari, asema dhata yaumi nahnu kunna jalasna ma Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sisi tulikuwa tumekaa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mara akatokea mtu shadidu bayadhi thiyabi, ni mweupe mno wa nguo na ni mweusi mno wa nywele, la yura alayhi atharu safarihi, hakukuonekana athari ya safari yake. Yani mara tu unaona mtu amefika, nguo nyeupe sana, nywele nyeusi sana. Fa akhadha, akaweka mapaja yake kwa mapaja ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maana wakaekezana katika magoti, Mtume kitagoti kamwendea deri, kakaa mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaanza kumuuliza hadithi ndefu maarufu, hadithi Jibril, kitabu Sahih Bukhari. Akamuuliza mal Islam, Mtume akajibu ni ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, tuqimu salatu. Akazitaja. Kamuuliza tena ni nini imani, tu'minu billah malaikatihi kutubihi wa rusulihi, mpaka mwisho. Kamuuliza tena mal ihsan, al ihsan ta'budu Allah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Mwisho kamuuliza mata saa, ni lini kiyama? Mtume sallam akasema hajui, na huenda mwenye kuuliza ajua zaidi. Akamuuliza je, alama zake? Ndio Mtume kaanza kumweleza alama saa zimeelezwa Surati Naba yote zimekuja kiyama, amma tasaaluna ani naba ila hiyo naba ni kiyama, Suratul Qari'a ni kiyama, Suratul Zilzala ni kiyama, bali kuna Suratul Kiyama. Alipoondoka Mtume akawauliza masahaba, ataarifuna man huwa, mnajua huwa ni nani? Sema huwa Jibril. Mtume akawajibu huwa Jibrilu atakum liyuallimakum dinakum. Tutulieni tu, huyu ni Jibrili amewajilieni kuwasomesha dini yenu. Ikiwa alijilia kwa masahaba ashinde kuja kwa Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amekuja mara 24,000, mara mbili amekuja kwa hususia yake ya malaika. Kwa hilo si ajabu. Wakamchukua wakaenda naye katika biru Zamzam, wakamfanya upasuaji. Hili nalo ni ajabu. Hadithi ya Anas bin Malik, kitabu Sahih Muslim na vile vile Sunan Tirmidhi amepokea hadithi. Asema Sayyidina Anas, Mtume alipokuwa ni rika la miaka 12, yuko kwa mama Halima, kijana mdogo, sawa, akafuatwa na malaika Jibrili akiwa mcheza na vijana wenzake, akiwemo Ghulman ambaye alikuwa ni mtoto wa mama yetu Halima, yule kijana aliyokinyonya naye ziwa moja, sawa, ucheza naye mara ushukia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumekuja mtu kamlaza chini kampasua. Ghulmani kenda mbio, ya ummi inna Muhammadan kad mat, Muhammad amekufa. Wakirudi ashasafishwa na kuna athari ya upasuaji. Sio hilo tu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ghari Hira akishukishwa utume amefanyiwa upasuaji mwingine. Tusome kitabu Muhammad Rasulullah, Huu ni upasuaji wa tatu. Kama utangaza ni wa kwanza, ni wa tatu, akiwa mdogo, wakati wa mimba, na huu wakati wa Isra wal Mi'raj. Aandaliwa nini? Asafishwa, atolewa yale tulionayo mimi na wewe, ikibu, kibiru, hasad, yale mambo mabaya katika maradhi ya moyo atolewa. Wewe si ajabu yeye kupasuliwa. Ni mara ngapi? Mara ya tatu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio unakwenda kasafiri kwa Buraki, sawa, kasafiri kwa Buraki, Buraki ambaye tukielezewa katika vitabu hatua yake moja ni pale awezapo kuona. Ikiwa tuona hapa mpaka feri, hiyo ndio hatua moja. Ah, hili linawezekanaje? Inawezekana. Suratu Suleiman, wali Suleiman rih, Suleiman alikuwa na upepo. Si katika ulul azmi na rusul, hayuko, ni mtume, si katika wale watano bora. Alikuwa akiamrisha upepo ukimpeleka safari ya mwezi mmoja kwa sekunde. Kif ala Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, halishangazi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya safari yake alikisikia harufu nzuri, sawa. Na ile harufu tukifuatilia twaambiwa ni ya yule msusi wa Firauni alomlaani Firauni wakati wa msuka mtoto wa Firauni. Akaambiwa hivi unavyomlaani baba yangu, nikikuitia utalikariri hili. Sasa kisa mbeleni cha kuonyesha ile siku ya kuadhibiwa mtoto wa huyu mama alimwambia mama, ingia. Pale alipokuwa akiangamizwa katika mafuta ya moto, familia yake ishaangamizwa, mama asita kwa sababu ya kuachilia mwanawe, yupo mgongoni, ni mdogo, yuko tayari yeye angamie, lakini aichilia mwanawe. Mtoto amwambia, ya ummi udkhuli fa innaki ala alhaq, ingia mama yangu, upo katika haki. Sasa akili zetu hoja, yaani mtoto azungumze Surati Yusuf, wa shahida shahidun min ahliha in kana qamisuhu qudda min dubur fasadaqat wa huwa min alkadhibin wa in kana qamisuhu qudda min dubur fakadhabat wa huwa min as-sadiqin. Mtoto amtetea Sayyidina Yusuf alayhi salam, amwambia mfalme, waziri, angalia, ikiwa kanzu yake imepasuka mbele, basi mama amesema kweli, Yusufu ni mwongo, na ikiwa kanzu yake imepasuka nyuma, mama amedanganya, Yusuf amesema kweli. Falamma raa qamisahu qudda min dubur qala innahu min kaydikunna inna kaydakunna adhim. Maneno ya Allah subhanahu. Mtoto huyu si ajabu, si ajabu sana tu. Sayyidina Isa alayhi salam, mama yake amebeba ujauzito, Suratu Maryam, ametendewa fitna kubwa, mama amezini mpaka ambiwa ya ibnata Harun ma kana abuki mraa sawin wa ma kanat ummuki baghiya, mama yako hakuwa mwovu, baba yako hakuwa mtu mbaya, wewe watuletea kioja. Faasharat ilayhi, akaashiria kwa Nabii na Isa semaje, inni rasulullah, mimi ni mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, kama qala Allah subhanahu wa ta'ala. Si ajabu kwa watoto kuzungumza. Kamsome Sahibu Junaid. Sahibu Junaid alikuwa ni mcha Mungu mkubwa na yupo katika mitaa watu ambao si wacha Mungu. Ili hasad sio tu kwa mali, sio kwa watoto, mtu mwingine pia watu hawapendi wewe mcha Mungu. Watu wakamzalishia fitna kubwa kuwa amezini. Sahibu Junaid amezini, ametafuta tena yule kahaba mkubwa, akatungwa mimba, akaambiwa ni Sahibu Junaid. Sahibu Junaid asema tusubiri mtoto azaliwe, kisha muje mnihukumie kwa mnachokitaka. Sahibu Junaid amewekwa uwanjani, mtoto amezaliwa, aomba Mungu niwacheni niswali rakaa mbili. Ameswali, mtoto anena, huyu si babangu, tumswalieni mtoto. Kwa hivyo si ajabu, yako mengi, inshallah Mungu atufikishe Ijumaa ijayo, tutadadavua kila jambo lililofanyika katika Isra, tulete katika hali ya kawaida. Wama alaina illa albalagh.